Sasa kitu cha muhimu ni kwamba usisahau kusubscribe mzee, utakuwa umetisha zaidi katika channel yako namba moja in town kwa sasa hivi, PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Gwanta gwai Zindo Manda Magaferi.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.
Oi, mambo vipi mfuatiliaji wa PTV Tanzania? Ni time nyingine tena ndani ya PTV Tanzania, chama la wana. Leo tukiwa moja kwa moja kwa producer Mafia, producer ambaye ana vitu vingi sana vya kufunguka kwa Watanzania. Kumbuka ni producer ambaye ana vitu vingi sana, akiwa sasa hivi anafanya kazi nyingi sana za wasanii wakubwa sana Bongo. Mastaa wengi sana wanakimbilia kwa producer Mafia kutokana na kazi vile anazidi kufanya kila siku, ni kazi bora sana. Leo tunaye Mafia, tunadili naye hapa mchongo mingi sana hapa anafunguka. Ukumbuke kuwa kuna surprise kubwa ambayo inasemekana kufanyika sasa hivi ya mwanamuziki mkubwa tu Tanzania ambayo brother ndo amesimamia mchongo mzima. Sasa Mafia mwenyewe tunaye hapa, atafunguka issue zote ambazo zinaenda namna hiyo. Oi Mafia, inakuwaje bro?
Bana poa, vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawa.
Naona kinyama nini kinyamwezi.
Kabisa yani.
Ni kwa mara nyingine tunakuja ofisini kwako kufanya interview kama hivi, lakini for this time tunaona kama mazingira ya studio yameboreka zaidi hivi. Kwanza hongera kwanza kwa hilo mzee.
Asante sana mwanangu.
Okay, ni producer mmoja wa maproducer ambao mnaangaliwa sana kwa sasa hivi kutokana na ngoma ambazo zinatoka za wasanii mbalimbali wakubwa. Kitu gani ambacho Mafia anakitazama kwa sasa hivi kwenye soko la mziki wa Bongo Flava ikiwa ni producer ambaye anakuja moto sana?
Kwanza nisizungumzie sana kitu gani nakitizama kwa sababu pia target ni siri ya mtu. Target ni siri ya mtu, na mimi naamini katika kufanya kazi sana nyingi nyingi nzuri ambazo zenye ubunifu. Basi target yangu mimi nafikiri kubwa, sitaki kuizungumza ili kuwafungua watu, ila natakiwa waione.
Yeah. Nilivyokuja mara ya kwanza nilikuta kulikuwa na mizigo ambayo ilikuwa ni mipya ya Kayumba, ilikuwa ni nyimbo mpya ambazo wewe umeshiriki katika kutengeneza kazi hizo. Natoka tu hapo nje nakuta Bright anatoka mzee. Vipi, kuna kazi ambayo inataka kuja kati ya wewe na Bright?
Yaani bro, nafikiri last time tulizungumza nikakwambia bro, yani natakiwa nifanye kitu vikubwa, sio zaidi ya vikubwa, ni zaidi ya vikubwa tena zaidi. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nataka kuzungumza, kuna project nyingi kubwa sana. Ni kama hivyo mimi sikuwahi kumzungumzia Bright, lakini kama umemwona mwenyewe nafikiri kuna watu wengi sana ambao wewe mwenyewe hujawahi kuwaona wamekuja na tumefanya, na kuna kazi nyingi kubwa ambazo zinakuja.
Tumtazame vipi producer Mafia kwa wakati huu ikiwa mziki kama ndo umepamba moto kinoma noma mziki wa Bongo? Tumeona wasanii wengi sana wanatoa ngoma ambazo zinakuwa hit sana kwa wakati huu.
Mafia mtazame, mjumlishe kwenye hilo kundi la watu ambao wanafanya vitu vikubwa, kwa sababu nimejipanga of course.
Kwa tuone Mafia akiwabwaga wale maproducer ambao wanaidai mwaka 2019 walisumbua sumbua nini kwa mwaka huu.
No, mimi sijaja kubwaga mtu, au sio mwanangu? Mimi sijaja kubwaga mtu, ila nimekuja kuplay part yangu. Nita play part yangu, mtu yoyote mwingine kama anaweza kuplay part yake na ata play part yake.
Tofauti na Bright ambaye nimemuona pale nyuma, kuna mtu gani ambaye kazi zake zipo kwenye mafaili ya studio ya producer Mafia Mnyama?
Bana kwanza mpaka nazungumza huyu mtu nayemtaja mpaka nazungumza, maana imekuwa ni project ambayo ni kubwa sana. Ningekuwa naruhusiwa ningetaja hata jina. Ni project moja ya msanii nafikiri mnamfahamu, anaitwa Galaton. Nafikiri mmesikia hata media baadhi zimeanza kuzungumzia comeback yake na nini. Comeback kubwa sana, package yake kubwa sana nimefanya mimi. Na nina ngoma kweli, naamini zikienda watu wataelewa ni nini kinachofanyika.
Vitu vingi na vitu ambavyo vinaendelea chini kwa chini ni kwamba kuna ngoma ambayo umefanya ambayo chini kwa chini ambao wapo wasanii ambao wanatokea King Music bro. Tunasikia kuna ngoma ambazo zipo za wasanii wa King Music. Like, hivi vipi unaweza kufunguka vipi kwa upande wako?
Ndio maana nimesema mimi nimefanya nyimbo na wasanii wengi. Ndio maana umemwona Bright hapa, lakini sija kumzungumzia kwenye interview yote. Sio kwamba labda Bright alivyokuja leo ndo siku yake ya kwanza kufanya mimi nyimbo na nini. Wako wengi, wako wengi bro. Wewe sikilizia kazi tu. Wanasemaga Waswahili, wewe sikilizia milio. Utajua.
Tunasikia pia kuna ngoma ambayo inakuja ya Alikiba. Alikiba anaonekana yuko na picha picha na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kuna watu wengine wanasema kuwa kuna nyimbo ambayo inakuja ambayo haijulikani kama Hamisa Mobetto mle ndani yupo kama video vixen ama yupo kama msanii. Wewe ni moja kati ambao watu unafanya kazi na wasanii mbalimbali, ikiwa pia kuna isemekana chini kwa chini kuwa Kimusic kuna mzigo ambao unataka kuchomoka kutoka hapa katika studio za Mafia. Kitu gani ambazo unaweza ukaeleza hapa Watanzania ukafunguka hapa? Hiyo ngoma ya King Kiba ipo?
Unajua Alikiba ni msanii mkubwa. Unapozungumzia Alikiba huwezi kuzungumzia ukakurupuka kuzungumzia kitu bila ruksa kutoka kwenye management. Kwa siwezi kusema kwamba ndio hiyo au sio hiyo, ila wasubiri tu management itawapa update. Yeah.
Wafuatiliaji wa PTV Tanzania wataka wasikie kitu fulani ambacho kutoka kwa producer Mafia. Aelezee wa Tanzania kidogo, labda yeye kwenye mambo ya producer, yeye ilikuwaje safari yake katika mpaka kufikia hapa ambapo yupo anaaminika sana na wasanii wakubwa wanakuja kufanya kazi na producer Mafia.
Unajua kitu ambacho nataka wafahamu wa Tanzania, hakuna mwanadamu ambaye anafanya kitu kwa yani ameanza tu anajua au ameanza tu anafahamu kitu au amezaliwa anajua. Hakuna mwanadamu wa namna hiyo. Of course kila mtu amepitia magumu na kila mtu yana ugumu wake kutokana na level ambayo Mwenyezi Mungu amempitisha. Mimi mwenyewe nimepitia magumu mengi mpaka kufika hapa haikuwa rahisi. Tumemaliza pesa, tumemaliza muda. Of course Mwenyezi Mungu anajalia mpaka hapa nilipo. Yani tu in short kwamba mimi mwenyewe sio nisizungumze kwamba eti mimi juzi juzi tu hapa nimeanza kupiga piga biti nika nini, hapana. Yani of course ni mtu ambaye nimepambana, nimemaliza nguvu zangu nyingi, nimetumia akili zangu, pesa zangu mpaka kufika hapa nilipo. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi, ila in short kwamba siwezi kuielezea kwa sababu ni story ndefu sana, ila in short kwamba nimepambana mpaka hapa nilipofikia.
Labda ishafikia kipindi ukajuta kwa kabisa kama dai bana najuta mimi kuwa producer sababu ya changamoto nyingi ambazo ulikutana nazo.
Kwamba kwanza nikujuze kitu bro, hakuna mtu mwenye furaha kama producer, kwa sababu anachokifanya anafanya kitu cha feeling. Producer anapokuwa labda anatengeneza muziki anakuwa na feeling, anahama kabisa mind. Ndio maana kuna mwingine ukimpigia simu labda akiwa zake studio apokee. Sio kwamba anadharau au na nini. Feeling. Kwa hiyo yani kusema nije nijute ni ngumu, kwa sababu nafanya kitu ninachokipenda. Na enjoy, na ni kitu ambacho nilikuwa natamani kiwe na kinazidi kuwa, na Mwenyezi Mungu anatia nguvu.
Tumeona ni sasa hivi maproducer wanaotokea Tanzania, kama tumeona S2 Keys, tulimuona pia Liza, tumeona Kimambo, walifika stage ambao wakachaguliwa kwenye tuzo za kimataifa, tuzo kama Sound City, tuzo kama za Afrima, ni watu ambao waliingia kwenye nominees. Kwa Mafia ni moja kati ya vijana ambao tunamuona anapambana sana katika game ya sasa hivi ya mziki wa Bongo Flava katika upande wa producer. Tumuone vipi producer Mafia kwa mwaka huu kuhusu kufikia vitu ambavyo kama walishavifikia wao maproducer wengine ambao nimewataja hapo awali?
Mimi nafikiri wanifikirie katika jicho jingine, wanitizame katika jicho jingine, na pia wanifikirie katika mawazo ya tofauti, kwa sababu mimi sitamani kuingia nominees tu, natamani pia kuwa moja ya maproducer ambao wameshinda tuzo kubwa duniani hapa. Kwa hiyo tusapotiane tu, of course panapohitaji msaada tusapotiwe, panapohitaji mawazo tupewe mawazo ili tufike hapo. Yani still bado sijaona mtu ambaye kapata hiyo tuzo, ila tu amekuwa wame been nominated, but bado hamna mtu aliyechukua hiyo tuzo. Kwa hiyo natamani sana mimi ndo niwe wa kwanza.
Maproducer wengi ambao wanatokea 254 huwa wanasemekana kuwa miziki yao kama wanakopi kutoka kwenye nchi za magharibi, sana sana Ghana, Nigeria, lakini pia wengine wanasema kama kuna vitu fulani ambao wanavichukua kutoka Kongo hivi. Kama producer Mafia, unaliangalia vipi swala hili katika kutengeneza kodi zako ili mradi usiweze kuhusishwa na maproducer hawa na muziki kama ambavyo unachukuliwa wa Tanzania?
Mimi kama producer nafikiri Watanzania wengi wanausikia mziki wangu. Mimi nimekuja nimekaa peke yangu, yani kwenye kundi la muziki. Mimi sina kusema kwamba labda kuna mtu anapiga muziki wangu au yupo au ana hit au ana nini. Either labda mtu anaweza akapiga kama mimi. Sio kupiga mimi, ila mfano wa mimi. Kwa hiyo mimi siamini sana juu ya kucopy, naamini katika kucreate idea, naamini katika kucreate muziki, naamini katika Uafrika, naamini katika Utanzania. Ndio kitu ambacho kinaweza kunifikisha mbali.
Labda msanii gani ambaye anatokea Afrika ambaye Producer Mafia anatamani sana kufanya naye kazi. Afrika.
Afrika ni wengi bro.
Kuna yule ambaye unaweza dai bwana, nikipata kazi siku moja kufanya na msanii fulani, mimi nitaenjoy sana ama nitafly sana hichi kitu.
Anatokea Afrika.
Afrika.
Sasa ni wengi sana. Nikisema nimtaje mmoja nitakuwa kuna wengine nimewajua.
Yupo Wizkid, yupo Davido, kuna Diamond Platnumz na pia ni Afrika hiyo, eh? Kitu gani bwana anatokea wazi, hata King Kiba naye anatokea Afrika na Konde Boy. Bro, sanuka hapa kati mzee.
Yaani unaona kwa mfano umetaja hao watu wote, mtu yoyote mwenye kutaka kuendelea anatamani sana kufanya nao kazi. Kwa sasa nikisema tu mmoja na maana wengine sio wa thamani. Niseme tu wote ambao wanafanya vizuri Afrika, natamani siku wawe wamefanya kazi kwangu.
Bwana jamaa huyu bwana anaogopa kutaja Diamond Platnumz kwa sababu nimekwambia kuna mzigo ambao utakaochomoke kati ya wasanii wa King Music na kuna nyingine ambayo atakayechomoka sasa hivi kwa msanii Alikiba, inasemekana anataka kutoa ngoma na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Producer Mafia ana kazi na project na watu wa King Music. Kwa hiyo anaogopa kusema Diamond Platnumz, anajua litasanuka huko bro.
Hapana bwana. Mimi ndo maana nimesemaje? Unajua nyinyi bana, nyinyi bana mnasababisha watu wanagombana sana nyinyi. Unajua watu wa media bana ni watu fulani ambao yani sisi nyinyi jamaa nyinyi. Mimi kitu ambacho naamini nyimbo ikitoka kama nimefanya mimi simtajua jamani. Mbona mnanichokonoa chokonoa? Yani mnataka hadi niongee nini? Na nyimbo mpya ya Kayumba itatoka.
Bwana, nyimbo mpya ya Kayumba inajulikana kwa Mama, pia ni moja kati ya ngoma ambazo ametengeneza Mafia, lakini nilikwambia hapo awali interview ya kwanza kabisa kuwa kuna ngoma ambayo ya Beka Flavour Kibenteni ametengeneza brother. Kwa hiyo ni producer ambaye ni mkali kinoma noma. Bro, time hii tunataka kufunga interview, kitu gani ambacho unaweza ukashare kwa Watanzania na wapenzi wa burudani Tanzania, East Africa na Afrika nzima?
Cha kwanza mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunijalia mpaka nilipofika hapa. Pili, napenda kutoa shukrani kwa wazazi wangu kunisupport mpaka hapa nilipofika. Pia kwa ndugu jamaa, marafiki, pia kwa fans wakubwa. Kuna watu wananizungumzia mimi hawajawahi kuniona, wala sio washikaji zangu. Ni watu wa thamani sana kwangu mimi, japo wao wanaweza wasijue mimi nawachukulia ila ni watu wa thamani sana kwangu. In short tu support, ni support. Na mimi pia kwenye sehemu pa kujikuna nitajikuna kwa support.
Bwana bro, Mafia anakuambia kuwa mumsupport na sehemu ambapo yeye anahitajika kuongeza vitu vyake ataviongeza, imradi kuhakikisha game inaenda poa kabisa Tanzania. Hii ilikuwa ni exclusive interview na brother producer mkali kabisa Tanzania ambaye anakuja kwa kasi sana kwa sasa hivi kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania, Mafia. Sasa kitu cha muhimu ni kwamba usisahau kusubscribe mzee, utakuwa umetisha zaidi katika channel yako namba 1 in town kwa sasa hivi, PTV Tanzania. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zedon. Hii ni PTV Tanzania. Thank you.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Gwanta gwai zindo manda magaferi.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.